Yaliyopita kwenye Mtoto wa Bosi.
Unakuamini sana eh? Ingekuwa mimi ndo nimezipata zile mali kwa njia ulizozipata wao, nisingemwamini hata nzi atue kwenye paji langu la uso.
Unamaanisha nini?
Usiniambie umetoka kwa Kevin.
Mama atakusikia bwana.
Hawezi kutusikia. Amechelewa kulala.
Kwa nini usipumzike?
Usijali Boni, mimi niko sawa.
Weekend unakuwa ukipotelea wapi wewe?
Mama jamani, kila kitu lazima tuongee.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Oh, talaka. Nipe kalamu. Nipe, nipe, nipe. Nipe kalamu.
Saini haraka, sina muda wa kupoteza.
Hata usijali.
Nafikiri huu ndio utakuwa mwanzo na mwisho kuonana mimi na wewe.
Mimi pia na nafurahi kusikia hivyo.
Oh, alikuwa nani yule? Anaonekana anazo eh?
Mtu ambaye sitaki kumuona tena katika maisha yangu.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba.
Asante. Leo nimempelekea Kevin karatasi za talaka.
Kweli?
Ndio, zipo kwenye gari na huwezi amini huko nilipomkuta.
Umemkuta wapi?
Huko Uswahilini abeba matofali.
Sasa huko ndo unakonfaa tena sana, lakini unatakiwa kuwa makini. Upaswi kuenda sana huko, ungekumbana na vibaka ingelikuwaje na hii hali yako?
Sawa, nitakuwa makini.
Na kingine inabidi tuondoke hapa.
Saizi? Kwa nini usiku tusitumie hapa?
Nina kazi muhimu ya kufanya na nimeacha vitu nyumbani.
Basi tuende tukalale wote nyumbani kwako.
Kaka, naomba sigara mbili. Kaka basi. Hela nimeiweka wapi jamani? Nimefika mpaka huko hata sijui
Ah, dada sigara. Ah. Yaani kweli ni Mungu ni mkubwa. Leo tumeonana tena.
Ninunulie sigara.
Hi? Yaani mimi nakukataza wewe usivute sigara, alafu unataka nikununulie tena sigara. Hapana, kwa hiyo haliwezekani.
Kama hutaki acha.
Subiri basi kidogo. Mbona haraka? Okay, nisubiri kidogo, dakika 0. Asante. Asante. Chukua hii.
Unaniona mtoto au?
Lakini hii ni bora kuliko hata sigara.
Umenisubirisha bure tu hapa. Si yangu ulinunulia?
Hata kusema asante. Ah. Lakini sijui ana tatizo gani huyu binti. Sijui ni nini hiki.
Tukafanya nini sasa wakati kila kitu tumemaliza hapa?
Sikulala.
Unaweza ukaenda kulala kwenu. Unajua tunatakiwa kuwa makini sana kwa sababu wewe bado ni mke wa mtu. Unafikiri Kevin akilitumia hili mahakamani, uone kama mnaweza kugawana mali?
Sawa.
Mke wangu, nivumilie kidogo tu. Talaka ikipitishwa tunaoana. Nakupenda sana. Niko hapa kwa ajili yako na mtoto wetu pia.
Leo nilikutana na Tina. Aliniletea karatasi za talaka. Nimesaini. Mimi na yeye tumeachana rasmi.
Sijui hata nisemeje.
Nipe hongera, maana kukaa na yule mwanamke ni shida. Lakini pia yeye na Dennis wanaendana sana.
Alafu kuna kitu sijui nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kuna siku nilimuona Tina huku mtaani kwetu. Alikuwa anamlipa mdada fulani hivi ili apewe kipimo cha mimba.
Unasema kweli?
Ndiyo, niliwaona na kuwasikia kwa masikio yangu.
Ina maana Tina hana mimba?
Nahisi hivyo.
Atakuwa na mpango mchafu, na akijua unajua siri yake atakudhuru. Una uhakika kukuona?
Ndiyo.
Sawa, usimwambie mtu yoyote, na wasiwasi usije ukaumia. Sawa?
Sina mtu wa kumwambia.
Hata kama haiumizi, ni vyema kuwa na tahadhari.
Sawa.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Mama Tina. Mama Tina.
Naam mama.
Kwa mbali.
Umerudi? Sisi tulijua utalala kwa Dennis.
Mnajua kabisa mimi na Kevin hatujaachana. Itakuwaje akipata ushahidi akapeleka mahakamani? Si atataka tugawane mali?
Hapana, hatuwezi kukubali kabisa kitu kama hicho kitokee. Never.
Alafu tumekuwa na mambo mengi sana, ndio maana tukasahau jambo hili.
Basi kama ni hivyo, itabidi tuanze kushughulikia swala la talaka tena haraka iwezekanavyo.
Msiwe na wasiwasi, mimi tayari nishashughulikia karatasi akasaini. Na hamwezi kuamini, nimemkuta anabeba matofali.
Eh? Vizuri sana mwanangu, uko very sharp.
Asante baba.
Huko ndo kunakoafaa, na itabidi kesho niende nikamsalimie rafiki yangu.
Kwa hiyo upo kwenye tofali hapo.
Tofali.
Naona umeanza kuaga wanawake zako.
Unamaanisha nini? Mimi nilikuwa ofisini.
Unajua nini namaanisha, Dennis? Cha msingi usitoke tu kwenye lengo. Uwe na usiku mwema.
Karibu. Umefuata nini hapa? Mama Kevi, si nimekuja kumsalimia rafiki yangu, kwani kuna ubaya? Acha kujichetua Mama Tina. Hakukuwa na urafiki kati yetu. Wewe ni mnafiki. Kipenzi, kama hakukuwa na urafiki kati yetu, kwa nini basi uliniamini nilipokuambia kwamba mwanao Kevi ndiye aliyeshiriki kuifilisi kampuni ya babake? Eh? Kwa nini uliniamini? Unamaanisha? Nakuuliza wewe, unamaanisha nini? Nadhani akili yako haikuwa nzito hivyo darasani kiasi kwamba usinielewe. Kwa hiyo uliongea uongo. Mwanangu hakufanya hivyo, si ndio? Ulikuwa ukijitapa sana Mama Kevi. Oh, mwanangu Kevi ana adabu. Oh, mara Kevi hivi. Oh, mara Kevi vile. Nikataka nione tu kipimo chako cha upendo kwa mwanao Kevi na uaminifu wako. Hivi wewe shetani, unajua mwanangu aliteseka kiasi gani kwa ajili ya huo upuuzi wako? Unalijua hilo wewe Mama Tina? Mama Kevi, ukitaka kumshambulia mtu ujue kabisa uwe na pesa ya kumlipa endapo yule mtu atakushtaki. Wewe hizo pesa unazo? Sikuogopi Mama Tina, sikuogopi. Nitakupiga na jela nitaenda. Acha nidili na wewe kwanza. Mimi sikuogopi vile vile.
Mama, mwache.
Sikuogopi.
Nini?
Achana naye mama.
Mama Tina, wewe ni mama pia. Kwa nini ulinifanyia kitendo kama hiki? Kwa nini?
Mimi ni mama ninayemwamini mwanangu. Hata aje nani, siwezi kumsikiliza. Na kwa upande wa mwanangu, sio wewe.
Usimsikilize mama. Watu kama hawa hulipwa na karma.
Ndiyo, naomba karma ikupige panapostahili.
Eti kalma. Unajua kalma wewe? Ha, dua la kuku hili alimpati mwewe.
Twende ndani mama.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri.
Mwanangu aliongea mara 1000 kuwa hakufanya, lakini bado sijamwamini.
Unamjua Kevi vizuri mama, lakini bado ukaamua kuyasikiliza na kuyaamini maneno ya mwanamke ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa kuiharibu familia yako.
Dakendi, usiseme hivyo bwana.
Hapana, yuko sahihi. Kevin nimemlea mwenyewe, nilitakiwa kujua vyema kuwa mwanangu hawezi kufanya kitu kile, lakini nikaacha hasira, maneno ya watu vinitawale.
Mwenyewe.
Karibu. Kevi.
Kaka Kevi.
Kevi mwanangu, umepatwa na nini baba?
Tafadhali mama, naomba mnisaidie kumuingiza ndani.
Mwanangu, pole babangu. Kimekukuta kitu gani sasa? Niambie mwanangu.
Twende ndani kwanza mama. Niingizeni kwanza.
Taratibu mama, usishike hapo. Pole. Pole baba.
Umekuwa ukijitahidi kupata ujauzito kwa muda gani?
Mwezi sasa.
Mbona muda mdogo sana? Wenzako wanasubiri hata miaka 10.
Hujui tu dokta, nina haraka kidogo na situmii kinga na nina uhakika ningeshapata. Ndio maana nimekuja. Si bora mapema kuliko kuchelewa?
Sawa, itabidi tuchukue baadhi ya vipimo. Ushawahi kutoa mimba?
Hapana.
Dada, bora uwe mkweli kwangu kama unataka nikusaidie.
Mara mbili.
Sasa kulikuwa na ugumu gani? Rudi mapokezi, watakuelekeza sehemu ya kuchukua vipimo. Kesho kutwa utarudi nije nikupe majibu yako.
Sawa dokta, asante.
Karibu sana.
Nini kimempata mwanangu? Mbona yuko katika hali hii?
Ameanguka tu kazini. Baada ya kumpeleka hospitali, dokta amesema mwili umepata mshtuko kwa kuwa hujazoea kufanya kazi ngumu. Atakuwa sawa tu baada ya kupumzika.
Kwani anafanya kazi gani?
Kufyatua na kubeba tofali.
Maskini mwanangu. Sitakuwa mwili unamuuma sana jamani.
Umemruhusu vipi afanye kazi kama hizo? Hakuwahi kufanya hapo mwanzo.
Sio makosa yangu. Alisema kazi anazimudu. Na kingine, huku mtaani hakuna kazi rahisi. Kazi zilizopo ni kubeba mizigo au kama hizi kubeba matofali.
Yuko sahihi jamani. Kevi mwenyewe analifahamu hilo. Asante kaka.
Asante kwa kumrudisha mwanangu nyumbani. Unaitwa nani?
Naitwa Boni. Ni rafiki yake na Kevi.
Marafiki zake wote nawafahamu. Mbona sikufahamu?
Ni ajabu. Wewe jana si...
Sawa, rafiki yake.
Haya. Mimi ni waache. Usio na wasiwasi mama. Atakuwa sawa tu akipumzika pa kutosha.
Mimi nitamsindikiza mgeni.
Nenda sokoni mama.
Ah! Wallahi ungeiona sura yake.
Jamani wanawake, mbona mnakuwa na mambo ya ajabu namna hii?
Ah, angalia. Wewe mwenyewe uliweka kisasi miaka yote.
Karibu mwanangu.
Asante baba. Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba.
Ehe. Mbona uko hapa mida hii? Kulikoni?
Nimeona ni wakati wa Tina kuanza kliniki. Kwa hiyo nimekuja ili tujadiliane ni lini tuanze.
Marahaba.
Marhaba.
Umemwambia kakangu chochote? Kuhusu mimi kuvuta sigara?
Natakiwa kujua wewe ni nani ili kumwambia. Kweli dunia ni ndogo sana. Umeishiaje kuwa na mdogo wake na Kevi?
Ah, wewe jibu swali langu. Umenizungumzia kwa kaka yangu.
Kwa sababu nishajua ni mdogo wake, basi nitamwambia.
Ukijaribu kumwambia kaka yangu chochote,
Nina uhakika huwezi kuua hata mende. Kwa nini uteseke kufanya vitu vibaya kama hivyo? Bye.
Haujaniambia kwa utamwambia au la.
Kuhusu nini?
Hamna kitu.
Hai, mimi naenda sokoni, utabaki na mama basi.
Sawa.
Dennis, umefuata nini hapa?
Amekuja ile mpange kwenda kliniki.
Ndio. Ulivyonipigia simu najisikia vibaya na umeshindwa kufika ofisini. Nikaona ni vyema tuje tuzungumze tuanze kwenda kliniki ili kuepusha matatizo madogo madogo.
Umejuaje? Ndio nimetoka huko.
Kwa nini hukuniambia?
Sikupanga kukwambia, nilikuwa najisikia vibaya nikapitia hospitali. Ndio nikajiandikisha na kliniki.
Lakini inashauriwa unapoanza kliniki kwa mara ya kwanza uende na baba wa mtoto. Haijawa ngumu.
Ah, hiyo sio muhimu sana. Ehe, daktari umesemaje hospitali?
Niko sawa na mtoto yupo vizuri tu, ila anahitaji mapumziko sana.
Ah, basi unaweza kwenda kupumzika ndani.
Kweli, baby, baadaye.
Sawa, unajisikiaje?
Sawa.
Mambo ya wanawake tena hayo bwana. Lakini mamake atamwelekeza kila kitu kuhusu kulea ujauzito.
Ni sawa baba. Unajua ni na wasiwasi sana kuhusiana na mke wangu na mtoto wangu pia.
Ah, kwa hilo usio na wasiwasi. Mamake yupo.
Asante sana baba.
Usijali.
Aya.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi,
Vipi, anaendeleaje mamangu?
labda nipate uponyaji.
Maskini mwanangu, joto halitaki kushuka. Hali yake haijabadilika. Sijui wamempa dawa gani, hazifanyi kazi. Loveness, tumpeleke hospitali. Sogea mwanangu, na ikiwezekana ukaite bajaji. Mwanangu anaweza akafia hapa.
Hatuna hela mama, ila kwa kuwa ametoka huko huko, tujitahidi tu kushusha joto, atakuwa sawa. Mi ngoja nikamwandalie chochote kitu.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole,
Haya, niambie ulikuwa wapi, kliniki gani?
Nilikuwa hospitalini kweli.
Kufanya nini? Unaumwa kweli au
Siumwi bwana mama.
ulienda kufanya nini?
Kuangalia uwezekano wa kupata ujauzito kwa haraka.
Aha.
Nimechukua vipimo, naenda kufuata majibu kesho kutwa.
Hatuna muda huo. Umemsikia mwenyewe Dennis. Alafu kwa nini usiseme imeharibika?
Usiseme hivyo mama. Hii mimba inatuunganisha mimi na Dennis. Itakuwaje kama upendo wake kwangu utapungua na kama hiyo mimba haitokuwepo? Naogopa. Naogopa sana mama.
binadamu, nafsi Teseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Nimemletea chakula mama.
Asante mwanangu. Na joto limepungua kidogo.
Ndio vizuri ili ale anywe dawa.
Loveness, ndizi umepata wapi?
Nimekopa gengeni.
Njoo nisaidie kumlisha.
Hamna shida mamangu.
Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya,
Amka basi. Taratibu. Upole. Mbona hata sio za moto?
sura yako ndo dawa
Mimi sipendi bana kula.
kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa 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 kwako mgonjwa vibaya.